Where is Bosco? Sijamuona hata kwenye hii project mpya pia sijamuona.
Yeah, nafikiri ni kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza tumekuja hapa tangu tumetoa wimbo wetu mpya wa Chukua.
Fupi. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri waangaliaji wa 5SELEKT wanataka kuona pia na kusikia, yeah, kutoka kwetu.
Oh yeah.
Nasema kiufupi, Bosco sio miongoni tena mwa kundi la The Mafik.
Kundi la The Mafik.
Yeah.
What happened?
Ni maamuzi.
Okay.
Yes, ni maamuzi ya mtu binafsi na kuona kwamba tayari ametosheka na kile ambacho amekipata au amekivuna kutoka kwa The Mafik. Yeah.
Wewe kama mwana ambaye alikuwa kwenye The Mafik ya mwanzo na hii the new one, inakuletea picha gani pale ambapo mwana ameondoka out of nowhere tu kwenye kundi? Hata kama amekupa reason, lakini picha ya ile tu member mmoja kusepa akihisi kama ametosheka, wewe inakupa picha gani? Kama dai. Kiukweli kweli.
Kiukweli kweli inakata. Yes, nisiwe muongo. Yaani inakata kuona kwamba ulikuwa unatarajia kwamba hii safari tutakuwa nayo pamoja muda wote, kwa namna yoyote ile, kwenye changamoto, kwenye mavuno, tuko sawa na tuko pamoja. Na tayari ushawaaminisha watu kwamba tuko hivi. Ushaona bana. Kwa hiyo inapotokea hiyo kidogo inakata kwamba inakuwaje, lakini ki experience naona naweza nikasema ni jambo ambalo sio la kufanya kuangusha kitu.
Unakata. Oh yeah.
Umeona, yani sio jambo lenye kufanya jambo fulani kuvunjika moyo.
Okay.
Umeona bana, yes, naona ni jambo ambalo lenye mapito na ni changamoto za kikazi. Ni challenge za kikazi ambazo muda wote mtu anaweza kuwa na maamuzi fulani, basi maisha mengine yanaendelea.
Challenges yani. So pale tulipoishia kuhusiana na member mmoja ya The Mafik kuchomoka, tayari kunaonekana kuna gap.
Yeah.
Of course sio gap kwamba labda mziki hauendi au nini. Tayari ilikuwa namba ni 4 and right now number 3. Kuna mpango wote labda ningependa labda brother pale unisaidie kujibu hilo hapo. Sionekana sasa Madai ndo msemaji wa The Mafik. Unajua kuna mpango wote maybe wa ku add somebody else wa kufidia ile nafasi au tumefiti tushamaliza?
Hapana. Hapa tayari hapa tunatosha. Unajua huenda ikawa nature ya The Mafik ni watu watatu, na pengine ilikuwa inatafutwa watatu ndani ya wanne, si ndio?
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo hatufikirii kuongeza kwa sababu tayari sisi tuna chemistry ambayo ni kubwa. Unajua unapomchukua mtu mwingine unataka, yaani unatakiwa umlishe. Hata kama ndio ni mwanamuziki mzuri, lakini kuna vitu behind, kuna maisha mengine, si unajua? Sio tu muziki. Kwa hiyo sidhani kama tuna huo mpango wa kuadd na mtu mwingine.
The Mafik inaweza ikawa ikatokea labda hata huko baadaye ikawa na mtoto wa kike, hata kama hamna plans za ku add recently, haiwezekani.
Hapana.
Why do you think mwanamke hawezi kuwa kwenye The Mafik? Au kwa sababu ya nature ya kundi ni la kiume?
Kwa sababu tu ndo hivyo, yani nature tayari, yani kwamba imeshatengenezwa kwamba huyu ni fulani, lazima awe fulani. Kwa hiyo unapojaribu kuongeza kitu kingine unaweza ukaharibu hata ile nanili.
Ukaribu.
Unajua kwa mfano kama Mchaga lazima aonekane hivi, Mwarabu inabidi aonekane hivi, kwa hiyo The Mafik inabidi ionekane hivi.
Lakini kwa kuongezea hapo, unaweza ukaja kukuta The Mafik imemsaini msanii wa kike.
Ambayo lakini anakuwa out of this three people.
Yani yes, yani inakuwa ni msanii wa The Mafik au msanii wa King Empire, lakini sio miongoni mwa kundi la The Mafik.
Lakini sio wa kundi la kundi la The Mafik.
Yeah.
Okay.